Taasisi ya Muslim World League kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Kiislamu Tanzania BAKWATA wameungana kuadhimisha siku ya kuvumiliana na kusameheana iliyoanzishwa nchini Saudi Arabia katika kikao cha mamufti wa nchi mbalimbali kilichofanyika mwaka 2019. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku hiyo, Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi amesema kuwa hati ya Maka iliyozaliwa katika mkutano wa mamufti hao ina lengo la kuleta matokeo ya amani inayovunjwa katika jamii kwa watu kuhitilafiana.
Hati hii ya Maka ni msingi mkubwa sana wa maisha, ni msingi mkubwa sana wa amani, ni msingi mkubwa sana wa kuishi mtu na mtu, kabila na kabila, taifa na taifa kwa amani na kwa salama, pamoja na kukhtalifiana itikadi zao, dini zao, madhahibi zao mbalimbali, kabila zao, rangi zao, ukanda wao. Ikhtilafu hizo zisiwapelekee mpaka wakaweza kuvunja amani, wakauharibu ulimwengu kwa ufisadi mbalimbali. Wanazuoni katika wathika ule tulikubaliana kwamba utoke uwe ni mwongozo kwa watu wote duniani, na hauwalengi Waislamu peke yake. Hii hati inawalenga walimwengu, inawalenga watu wote, pamoja na kukhtalifiana jinsia zao, yani wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe watu hata wasiokuwa na dini au wenye dini nyingine zisizokuwa hizo mbili zenye kujulikana duniani, lakini na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, kuwaelekeza kwamba maisha ya kibinadamu kwanza ni kuheshimu ule binadamu wao na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuujalia ulimwengu uwe na amani, kwa sababu amani ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu wawe nacho.
Mali yako ulionayo isikupe kiburi kwamba sasa wasionacho hawana nafasi, lakini pia elimu yako ulionayo ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuitendea wema na kukaa katika mstari wa kuvumiliana na kusameheana. Wadogo kama hawatoa heshimu wakubwa, lakini wakubwa nao kama watadharau wadogo, tutakuwa tumetoka katika hiyo misingi ambayo dini yetu tukufu imetutaka tuwe nayo. Sasa kwa pamoja hao mamufti na ulamaa zaidi ya 1200 walioshiriki katika mkutano huo, wote kwa pamoja waliupasisha Wathiqatu Makka, ambao kama unavyoonekana hapa, hii ni sample ya huu wathika, kwamba waraka au hati ya mwongozo wa Uislamu kwenda kwa ulimwengu wote ili kusaidia jamii.
Wathiqatu Makka unakwenda mbali zaidi kwamba hata kusameheana pia kisiasa, kwamba dola kwa dola, nchi na nchi, vinaweza vikatokea vitu ambavyo vikawafanya wakosane au wagombane kwa jambo lolote lile la kisiasa. Wakati tunawahitajia watu wavumiliane kidini, pia hata Wathiqatu Makka unatutaka pia tuvumiliane kisiasa, kwa maana wanasiasa nao wao wanavumiliana kutokana na tofauti zao mbalimbali, na watu wa dini pia tuvumiliane kutokana na tofauti mbalimbali ambazo tulizo nazo. Kukhtalifiana ni jambo ambalo ni jaiz aqlan wa shar'an, kwamba ni lazima tukhtalifiane, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini Wathiqatu Makka, walillahi alhamdu, jazallahu kulla khairin mamlakata al-arabiyya as-saudiya kwa khidma hii ambayo sasa inawaleta Waislamu katika umoja kupitia itasamuh, kupitia swala zima la kusameheana. Na jambo hili walillahi alhamdu ni jambo kubwa ambalo ulimwengu mzima sasa unatakiwa uishi katika sura hiyo,